الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد يا إخوة الأعزاء، فيقول الله سبحانه وتعالى في محكمه تنزيل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma baada, ndugu katika iman, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, jambo la kwanza kabisa, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla, na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika kufaulu ni kwa wale ambao wenye kufata mambo mbalimbali Allah subhanahu wa ta'ala aliyoyaamrisha na kuacha yale ambayo Allah mtukufu ameyakataza. Fi hadhihi aljum'ati sharifa, katika Ijumaa hii tukufu. Fa amma unwanu khutubatuna alyawm, ama unwani ya hutuba yetu ya leo itakuwa ikizungumzia aina sampuli ya watu saba ambao Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama amewataja katika hadithi tukufu ambayo ameipokea sahaba mtukufu. Watu saba ambao wataingia katika rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala, katika kivuli chake Allah jalla jalaluhu siku ya Kiyama. Ndugu katika imani, watu hawa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama amewaahidi vikali watakuwa katika rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Faman humu sab'a, ni watu gani hao saba? Bwana Mtume Muhammadin kawaahidi rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Amepokea sahaba mtukufu Abi Hurairata radhiyallahu anhu ani nabiyi sallallahu alayhi wasallam qala: sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Amepokea sahaba mtukufu Abi Hurairata, radhi za Allah ziwe juu yake, kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin, rehma na amani ziwe juu yake, Mtume amesema: sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhilli, watu saba Allah subhanahu wa ta'ala atawaweka katika kivuli chake, yauma la dhilla illa dhillu, siku ambayo, siku ya Kiyama ambapo kutakuwa hakuna kivuli isipokuwa ni kivuli chake Allah subhanahu wa ta'ala. Na la shaka kwamba hiyo ni siku gani? Ni siku ya Kiyama ambayo Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani yasema, yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawati wa barazu lillahi al-wahidi al-qahhar, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ataibadili ardhi, si ardhi ambayo tuko nayo, wasamawati, pia na mbingu Allah akazibadilisha. Siku ya Kiyama ni watu gani hao watakuwa katika kivuli chake Allah subhanahu wa ta'ala? Bwana Mtume Muhammadin, rehma na amani ziwe juu yake, akaanza kuwataja al-imamun adilun, kiongozi muadilifu, kiongozi muadilifu mwenye kufanya uadilifu kwa wale watu ambao anawaongoza, akahukumu kutumia kitabu chake Allah na sunna za Bwana Mtume Muhammadin, rehma na amani ziwe juu yake.
Huyu ni wa kwanza ambaye ataingia katika kivuli chake Allah subhanahu wa ta'ala, siku ambayo haina mfano katika hukumu wake. Kiongozi yeyote yule atatawalishwa kutawalia majambo ya Waislamu, akahukumu kutumia kitabu cha Allah, akafata haki. Kiongozi huyu ni mwema, akuogopa lawama ya wenye kulaumu yoyote katika kupitisha hukumu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ni wa kwanza. Bwana Mtume asema atakuwa katika kivuli chake Allah subhanahu wa ta'ala. Siku ngumu, huyu imamu kiongozi huyu atapata rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala, za kupata kivuli chake Allah subhanahu wa ta'ala. Wathanihim, na wa pili ni nani ambaye pia atapata rehma yake Allah, kivuli chake Allah subhanahu wa ta'ala atakipata? Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ewe Muislamu, ewe kijana, zinduka. Bwana Mtume akasema washabun nashaa fi ibadati llahi azza wa jalla. Mtume akasema pia ni kijana ambaye amekulia makuzi yake, amekulia katika ibada ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ni wa pili. Mtume hapa vikali kwamba ataingia katika rehma yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kijana ambaye istaghalla waqtahu wa quwwatahu fi ta'ati llah, kijana katumia muda wake wote katika toa yake Allah subhanahu wa ta'ala, na powerful yake, nguvu yake yote akaitumia katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Walam yaghlibu alayhi, na wala hakuzidiwa allahwi, na mambo ya kipuuzi ya lahwi au shahawat, au pia akuzudiwa na matamanio. Kama alana shababu alyawm, kama walivyo leo hii watu vijana wengi sana. Huyu kijana Bwana Mtume Muhammadin ambaye atamki isipokuwa ni wahai, amuahidi kwamba na huyu kijana wa pili ataingia katika rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye amekulia katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, ujana wake nguvu zake kazitumia katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha shabab, enyi vijana, jifunzeni kutoka kwa hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ili vijana waingie katika rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha huwa shabu fil Islam, na huyu kijana ambaye makuzi yake ni katika ibada zake Allah subhanahu wa ta'ala, huyu ndiyo kijana katika Uislamu, sio kijana wa Kiislamu yeye atambulika mtaani, kila aina ya uovu yeye anaufanya na akadai kwamba yeye ndiyo shababi. Kila mwanamke azini naye, kila aina ya kilevi yeye akitumia, na wadai kwamba huu ndio ushababi, kutumia vilevi na kadhalika. La, fashabu fil Islam, kijana katika Uislamu, alladhi yastamilu quwwatahu wa shababahu fi ta'ati llah, kijana wa Kiislamu ni yule ambaye anatumia muda wake mwingi katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na si katika maasi. Kijana wa Kiislamu wamkuta leo hii amwasi Allah, kila mtaa unapopita ana mtoto wa uzinifu na akadai kwamba yeye ndiyo shababu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi moja ataka kuelezea kwamba mwenye nguvu ni yupi. Mtume akasema laisa shadidu bisura, si mwenye nguvu ambaye apigana pigana ovyo aangusha watu. La, Mtume akasema mwenye nguvu ni yule ambaye innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda alghadabi, mwenye nguvu ni yule ambaye aimiliki aidhibiti nafsi yake wakati wa hasira. Kwa hiyo na kijana ni yule ambaye wakati ambao zinakuja fikra za kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, kijana wa Kiislamu ni yule ambaye yadhibiti nafsahu, anaidhibiti nafsi yake kutoka na kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu katika imani, kijana huyu ataingia katika rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala, yule ambaye ataamua kushikamana na maamrisho yake Allah subhanahu wa ta'ala, akakuwa akajalia madrasa, maisha, mazingira ya dini yakawa ndiyo maisha yake ya kila siku. Fahadha ar-rajulu thani, huyu ni kijana wa pili. Faman humu thalithi warabi', Ni nani watatu ambaye Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama amemuapia vikali kwamba na yeye atapata rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala za kuingia katika kivuli chake Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu katika imani, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akasema, warajulani tahabba fillahi, na watu wawili na vijana wawili, tahabba fillahi, walipendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ijtama alayhi, walikusanyika, walikuwa pamoja kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala, watafarraqa alayhi, ikafikia tamati pia wakatengana wakiwa kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ni watu wawili ambao wataingia katika kivuli chake Allah subhanahu wa ta'ala. Wale ambao maisha haya ya ulimwengu walipendana, mapenzi yao yalikuwa ni kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala, wakakutana kwa ajili ya mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala, na ilipotokea kutengana pia wakatengana kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ma farraqa bainahuma illa almaut, hakikuwatenganisha isipokuwa ni kifo baina yao. Walipendana kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa maslahi ya kidunia, kwamba mmoja akampenda mwingine kwa sababu yuko na uwezo atapata chochote kutoka kwake. La, hawa watu wawili ambao watakipata kivuli chake Allah subhanahu wa ta'ala walipendana kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka wanatengana hivi, wapo kwa ajili ya mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mmoja anachuoni anasema, alhubbu idha kana fillahi, mapenzi yanapokuwa kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala, sayabqa, yatabakia mapenzi hayo. Wa idha kana ila ghairi dhalika, na mapenzi yoyote ambayo yatakuwa yataenda kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, asema sayazuru, yataondoka. Ndugu katika imani, arrajulu rabia, na mtu wa nne ambaye Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama amemwahidi kupata kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, siku ambao watu kutokana na madhambi yao wataogelea katika majasho yao, kama inavyothibiti hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kwamba siku ya Kiyama kuna watu kutokana na maasi yao yalivyokuwa mengi wataogelea, jua litakuwa ni kali mpaka mtu inafikia hatua jasho lake la mwili inakuwa ni kama mfano wa mto na bahari anaogelea, na mwingine maasi yake ni kidogo, basi jasho lake litamfika katika magoti, na mwingine kabisa hana uovu wowote, hatopata jasho lolote. Ndugu katika imani, ambaye atakayepata kivuli chake Allah subhanahu wa ta'ala, mtu wa nne Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akamtaja, wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajidi, na mtu ambaye moyo wake umefungamana vikali na msikiti, anavyosikia nidaa, wito yaadhiniwa kwa ajili ya kutekeleza ibada yake Allah subhanahu wa ta'ala. Fasuranu ma yubadiru ila tanfidhihi, uharaka ulioje wa mtu huyu, anakuwa haraka kwenda kutekeleza ibada yake Allah subhanahu wa ta'ala. Moyo wake umefungamana vikali na msikiti, ibada zake anazitekeleza katika majumba ya ibada, misikiti, nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu katika imani, huyu ni mtu wa nne anatekeleza ibada kwa ikhlasi na toa kubwa, la riaan wala sum'a, si kwa ajili ya riaa, la, ni kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu katika imani, huyu ni mtu wa nne ambaye ataingia katika kivuli chake Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amwahidi. Warajulul khamisa, na mtu wa tano ambaye pia na yeye Mtume amua pia vikali ataingia katika kivuli chake Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akasema, ayuha shabab, tanabihu, vijana zingatieni. Mtume akasema, wa rajulun daatuhu imra'atun dhata mansabin wa jamala, na mtu ambaye aliitwa na boss lady, na mwanamke ambaye mwenye uwezo wa kila aina ya mali, lakini pia ana uzuri uliokuwa mkubwa wa sharafin na ana cheo. Kamwita mtu Dhata mansabin wa jamalin, kamwita mtu kwa ajili ya kutenda naye machafu. Huyu mtu wa tano Mtume akasema ya kwamba ataingia katika kivuli chake Allah subhanahu wa ta'ala, akasema faqala inni akhafu Allah. Mtu huyu akasema hapana mama, mimi ninamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, siwezi kuingia katika machafu hayo ya zinaa ambayo mwanamke huyu anamwita. Huyu ni mtu wa tano ambaye Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama amemwahidi kupata kivuli chake Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanamke ana kila sifa, ana kila aina ya kumshawishi mwanaume yoyote, ana uzuri, ana pesa na kadhalika. Anamwita kijana ili afanye naye machafu, lakini kutokana kijana ni mwema, amekulia katika maadili sahihi ya Uislamu, asema hapana. Faqala inni akhafu Allah, kijana akasema mimi ninamuogopa Allah, namuogopa Allah Mola wa ulimwengu. Ndugu katika imani, enyi vijana wa Kiislamu, chukueni mafunzo katika hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Na hii pia ni mashuhuri kisa cha Nabii Yusuf alayhi salam ambacho ni mashuhuru kwa kila mmoja. Nabii Yusuf alayhi salam pia vile vile alitaka kuingizwa katika machafu ya zinaa na mwanamke wa mtukufu wa mji wa Misri. Yusuf alayhi salam akakataa kuingia katika machafu ya zinaa. Ewe kijana, jiepushe sana na mambo machafu ya zinaa na kadhalika, ili kukipata kivuli chake Allah subhanahu wa ta'ala. Fahaluna al-yawm, hali yetu sisi leo tuko kinyume na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Leo akawa kijana wa Kiislamu, kijana yoyote yeye ndo akawa anatafuta wanawake watu wazima kwamba wamlee, sio kwamba aitwe na mwanamke mwenye uzuri na pesa. Yeye ndo akawa anatafuta wanawake wazima kwamba wamlee. Ayuha shabab, ewe kijana wa Kiislamu, ihdhari min hadhihi almasiya, jitahadhari mno na maasi haya ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu katika imani, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala tupate kufaulu. Aqulu qawli hadha wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Amma ba'du, fa ya ikhwata al-a'izza, usikum marratan thaniya kama usi nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla. Enyi watukufu wa Kiislamu, na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu mara ya pili kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika kufaulu ni kwa wale ambao wenye kufata yale ambayo yote Allah ameamrisha na kuacha yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza. Fama khutubatuna thania, ama hutuba yetu ya pili tunaangalia wale watu ambao Allah mtukufu kupitia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama amewaahidi watapata rehma na kivuli chake Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu wa sita, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama akamtaja wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin, na mtu ambaye ametoa sadaka yoyote ile, fa akhfaha, sadaka ndogo au kubwa, fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu, akaificha ile sadaka yake aliyoitoa, hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, mpaka ikafikia hatua kwa namna gani alivyoificha sadaka yake, hatta la ta'lama shimaluhu, mpaka mkono wake wa kushoto usijue kile ambacho kinachotolewa na mkono wa kulia. Huyu pia ni mtu ambaye Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amemwahidi kupata kivuli chake, akatoa sadaka yake. Wanachuoni wanasema sadaka imma qalila, sadaka ambayo imma ni nyingi au qalila, au kama ni kidogo, yeye pati zote akatoa. Akipata kidogo anatoa, akipata kingi pia anatoa. Utoaji wake ule, Mtume anasema hata la ta'lama shimaluhu, mpaka inafikia pahala mkono wake wa kushoto haujui kinachotolewa na mkono wake wa kulia. Hii ni kinaya kwamba huyu mtu anatoa sadaka zake za siri mno. La yuridu bidhalika ashukura inda nnas wala ria, atoa vile hataki kushukuriwa na watu wala ria pia hatoi kwa ajili yake.
Wala pia hatoi kwa ajili ya kuonekana kwamba fulani atoa yule Allah mruzuku, la ria, hatoi kwa ajili ya ria, wala pia kwa ajili ya kutaka kuhimidiwa baina ya watu, kushukuriwa. Huyu ni mtu wa sita Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama amemtaja. Ndugu katika imani, dini hii ina vitu kama viwili na zaidi ambavyo ili kwenda mbele Uislamu unahitajika. Miongoni mwa vitu hivyo almali wa nafsi, ni mali na nafsi pia kujitoa. Ndugu katika imani, sadaka ya Muislamu yoyote yule atakayeitoa ndogo au kubwa, basi naye Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama amemwahidi kuingia katika kivuli chake siku ya Kiyama, siku ambaye hakuna chochote ambacho kitachomfaa mja, si mali yake wala si watoto aliowaza wengi, illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye atamuendea Allah subhanahu wa ta'ala kwa moyo ambao ni mzuri. Arrajulu sabia, na mtu wa saba ambaye Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama amemtaja na mwisho akasema, wa rajulun dhakara Allah khalian, na mtu ambaye alikaa pembeni akajitenga akamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, fafadhat ainahu, kumtaja kwake Allah subhanahu wa ta'ala, akafikiria ni majambo mangapi watu ulimwenguni wa muasi Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Allah la yubali bidhalika al-isyan, lakini Allah hakujali ni namna gani viumbe wake wanamuasi, akakaa pembeni akamtaja Allah subhanahu wa ta'ala akamkumbuka, fafadhat ainahu, macho yake yakatokwa na machozi kwa kumtaja kwake Allah subhanahu wa ta'ala kwa hali ya siri akiwa amejitenga. Ndugu katika imani, fahadha ar-rajulu sabi', huyu ni mtu wa saba ambaye Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amtaja kwamba pia atapata rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujitenga, kukaa mbali na watu wengine, akafanya uradi, akamtaja vikali Allah subhanahu wa ta'ala, akapata na uchungu na huzuni ya watu kumwasi kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Fafadhat ainahu, macho yake yakabubujika machozi, yakatoka machozi kwa kumtaja kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Fa ina ana ant, sisi tuko wapi sisi na kumtaja kwake Allah subhanahu wa ta'ala? Na mtu akapata huzuni katika moyo, moyo ukakereketwa kweli kweli kwa kumtaja kwake Allah subhanahu wa ta'ala na kuumia watu wanavyomuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Watu Allah kawakataza kitu fulani, wenyewe wakiendea, kawaamrisha pia jambo fulani waliendee, wakataa kulifata lile jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameliamrisha. Tajirul muslim, utakuta leo Muislamu atalia pahala watu wakasema kweli ana msiba yule, kweli kapata na changamoto, akatoka na machozi, watu wanaulizia kwamba chamiza nini yule? Kumbe subhanallah waliyadhu billah, mambo yake ya kidunia ya haramu na ya kamari yamempata, akatoa machozi kweli kweli kwa kupatwa kusibiwa na majambo yake ya kidunia, si kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Maswaibu ya kidunia, pengine mtu akalia kwa sababu ameshindwa, amekosa kumtapeli mtu, imempita 100,000 nzima, alikuwa anahitaji kumtapeli mtu ikampita, basi akakaa chini akapata na huzuni kweli kweli. Ndugu katika imani, yule ambaye atakayetokwa na machozi kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala, huyu ataingia katika rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja kwa nafasi yake ajitazame, min haulai saba, katika watu hao saba yupo. Wa idha kana ghaira mawjud falyu'idda nafsahu lidukhuli fi, na kama pindi atakapokuwa hayupo basi falyu'idda nafsahu, aiandae nafsi yake kuingia katika watu hao saba. Maana watu hao saba Mtume asema wamefaulu hapa duniani na kesho akhera mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala. Watu hawa wamefuzu ukipata kivuli chake Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat